Haya, mtazamaji, Wakristo humu nchini walijiunga na waumini wengine kote duniani kuadhimisha Jumatano ya Majivu inayoashiria mwanzo wa kipindi cha siku 40 cha mfungo wa Kwaresma.
Wakati wa kipindi hiki Wakristo wanahitajika kujinyima, kusali zaidi na kutoa zaka.
Wakati wa maadhimisho hayo, waumini hupakwa majivu kwenye paji la uso kama ishara kwamba binadamu alitoka mavumbini na mavumbini ndiko atarudi.
Katika Kwaresima ya mwaka huu waumini wanahimizwa kuombea amani ulimwenguni.
Ni Jumatano alasiri katika kanisa Katoliki la Holy Family Minor Basilica jijini Nairobi. Zaidi ya ibada 10 za misa ziliandaliwa hapa ambapo waumini walimiminika kuadhimisha Jumatano ya Majivu. Na ishara ya msalaba inachorwa kwenye paji la uso kwa kutumia majivu. Siku hii inaashiria mwanzo wa siku 40 za kufunga, kusali zaidi na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Life is not in our hands. We need divine intervention. We need the mercy of God. Without God, we are nothing. There's no life. We are like what? Ashes.
Askofu Kamau alisema Wakristo wana jukumu kubwa la kudumisha amani humu nchini wakati wa kipindi cha uchaguzi na kuwahimiza wanasiasa kujiepusha na siasa za migawanyiko.
We don't know what will happen. It will all kind of a crisis that we don't run away, but we put things in God's hands and we do our best. We do what we are supposed to do. You know what you are supposed to do. Do it.
Urge the leaders to heed the call of the church, to promote peace and to respect life. Because if people disagree and, of course, get so much polarized and antagonized, then they can easily even get engaged in physical confrontations.
Na katika kanisa Katoliki la Watakatifu Anna Joachim huko Kiambu, Kasisi Kahurani alitilia mkazo ujumbe huo wa amani, akiwahimiza waumini kuombea amani nchini Ukraine.
That the Russians, the Ukrainians, their neighbors, that they can be neighbors to one another.
Mfungo wa Kwaresma huadhimishwa kuanzia Jumatano ya Majivu hadi sikukuu ya Pasaka na unatumiwa kama kumbukumbu ya siku 40 ambapo Yesu Kristo alijitenga na kwenda jangwani ambapo alijinyima na kusali. Huku Jumatano ya Majivu ikiadhimishwa kuashiria mwanzo wa kipindi cha kufunga na maombi, waumini wametakiwa kutumia muda huu kuliombea taifa, hasa wakati ambapo tunaingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kanisa la Holy Family Basilica, Nairobi.